Mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2022 na ni juma la 20 la mwaka C wa Kanisa. Anayekuletea tafakari yetu ya leo ni mimi Padre Rogasian Msafiri, ambaye ni mlezi wa shule ya Kanisa Katoliki ya Biblia, Ufuasi na Uenezaji Injili iliyoko Mbezi Temboni, kibanda cha mkaa, ijulikanayo kama Agape Center. Na masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 36 aya 23 hadi 28, na Injili ni Injili ya Mathayo sura ya 22 aya ya kwanza hadi ya 14. Na sasa tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia makuhani na makutano kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake, na waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote muwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akamwambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, kwa ubatizo wetu tumealikwa kwenye harusi ya au karamu ya uzima wa milele mbinguni, ambayo ndiyo karamu ya mwana kondoo, harusi yetu, na ndiyo harusi ya mwana kondoo ambayo kila mmoja wetu amealikwa kushiriki. Kila mmoja amepata mwaliko huo kwa nyakati tofauti, na wote tumepata kadi ya mwaliko. Na Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja kutuletea habari njema, alipokuja duniani kutuletea habari hiyo ambayo ndiyo mwaliko halisi, ambayo ndiyo kadi halisi, na kila mmoja amepata, na tukachukua zile kadi na tukapaswa kuishi hiyo habari njema, yaani kutenda mema. Sasa kukubali kwetu imani, maana yake tumepokea kadi ya mwaliko. Kukubali kuishi Ukristo wetu, maana yake tumekubali kupokea kadi ya mwaliko. Sasa tunapaswa kushiriki kwenye karamu, tunapaswa kushiriki kwenye ufalme wa mbinguni, kuliishi neno, kuishi habari njema. Na kuishi habari njema ndio kutenda yaliyo mema, na ndio kushiriki katika karamu, kufanya yaliyo ya karamu. Kwa hiyo ndugu zangu, tukae tukijua kwamba matendo mema, kuishi Injili, kufuata amri za Mungu na mafundisho yake yote, hili ndio vazi letu la harusi. Ukiishi vema, ukatenda mema, ukafuata amri za Mungu na yote, umeshapata vazi la harusi. Na mavazi hayo ndiyo yatakayotufanya tuingie sasa katika ufalme wa mbinguni au katika karamu ya mwana-kondoo. Tumepata mwaliko, lakini tunatoa sababu nyingi.
Embu jaribu kujifunza au kujiuliza kitu fulani. Tumefundishwa habari njema nyingi, lakini tunaishi tofauti wakati mwingine. Tunaishi kando, tunatembea tofauti na tunatenda yale ambayo sio. Tunatoa udhuru kila mara. Tunatoa sababu kila mara. Tembelea kwenye jumuiya uone, jumuiya ndogo ndogo. Maisha ya jumuiya ndogo ndogo wakati mwingine yanakatisha tamaa. Kuna watu wengi hawaendi kwenye jumuiya, wana sababu nyingi. Kuna watu wengi hawaendi kwenye ibada Jumapili, wana sababu nyingi. Kuna watu wengi wanashindwa kutimiza matendo ya huruma, wana sababu nyingi. Kuna sababu nyingi wanazozitoa, tunashindwa hata kwenda kuwatembelea wagonjwa. Sababu nyingi kufanya vitu vingi. Wengine wanashindwa kutoa zaka, sababu nyingi kujitetea kila wakati. Tuna udhuru kama wale walivyotoa udhuru. Mara nyingi tumeshindwa kufanya yale tunayotakiwa. Zaka, sadaka, majitoleo ya aina mbalimbali. Tumeitwa rasmi, lakini tunatoa udhuru mwingi. Ndugu yangu, embu achana na huo udhuru. Badilisha mwenendo wako, badilisha tabia yako. Jitahidi kuishi katika yale ambayo unayotakiwa kuyaishi. Kuwa mwaminifu na mwaliko wako. Tunza kadi yako ya mwaliko. Na ubatizo wako ndio kadi yako njema ambayo utaitetea hiyo kadi kwa kuvaa vazi la harusi, yani kwa kutenda matendo mema ambayo yatakustahilishia baraka na neema ambazo ndizo zitakazokustahilishia kuingia mbinguni. Huingii mbinguni bila vazi la baraka, vazi la neema, vazi la utakatifu ambalo linatengenezwa na kuishi vema, kutekeleza wajibu wako, kukubali wito na mwaliko na kutenda vema, na hayo ndiyo yatakayoweza kutengeneza njia yako mbinguni. Angalia usije ukatolewa kwenye harusi, ukatekewa, alafu ukatendwa vibaya. Jitahidi kuwa mwaminifu, tenda yale ambayo Mungu anataka. Vaa vazi la harusi, vaa vazi la harusi likuruhusu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mungu akubariki.